Ile ya matusi inaongezwa na yule mtu suti kombo wa kuchochea Wakenya. Na nasikia wakina Eugene Wamalwa wako hapo. Mtu mumesema nyinyi wenyewe watu ya Bungoma hakuna kitu mnaweza hesabu amewafanyia hapa. Sasa mnasema tutembee na Didmus na governor ama tutembee na Eunice? Tutembee na hawa. Tujenge Kenya. Tufanye empowerment. Hata ikikasirisha Eunice na yule mtu ya suti kombo, hata wakichochea Wakenya, tuwaambie Wakenya hawataki siasa ya uchochezi. We want to remain focused on what we promised you as a people of Kenya. We promised you that we will build modern markets. And when we build modern markets, we will have an economic empowerment program under the bottom-up economic transformation agenda that will empower ordinary Kenyans who have been small-scale business owners to become real stall and shop owners in the markets we are building. And that is where we are here today. Tukawaahidi. Rais akakuja hapa, nakumbuka tulikuja hapa. Hata governor akatupikia breakfast hapa kwake. Tukakuja tukawaomba kura. Rais akawaahidi atawajengea manyumba ya kisasa. Mumeona hayo manyumba yakiendelea Kenya mzima, ambao hawangekuwa na nafasi ya kuwa wenye manyumba Nairobi. Homa Bay mmeona juzi wengine wamepata. Kisumu vile vile. Hivi karibuni rais anakuja kufungua na kuhandover manyumba za Bungoma County pia, ili hata watu wa Bungoma waishi kwa manyumba ya kifahari. Kweli si kweli? Hiyo manyumba, wenye wanaishi kwa manyumba ya gorofa, hata kuwa analima kwa hiyo nyumba ya gorofa. Ukweli si kweli? Wewe kama mkulima ni wewe unalima kwa shamba. Wewe kama mama mboga unanunua ile chakula ya mkulima, unapeleka kwa soko ya kisasa, unaweka kwa stall yako, alafu mwenye gorofa anashuka gorofa anakuja kununua kwa mama mboga. That was the essence of the bottom up economic transformation agenda. Sasa naona wale wengi ambao hawajaelewa the interaction or the linkage, they have failed to appreciate the linkage of our huge infrastructural development projects in housing, in markets, with our economic empowerment program. Those are the people, because they do not understand, who are demonizing this program of empowering our people, ensure our border border traders, our hawkers have adequate capital to be able to run stalls and in the markets that we are building that will serve those who will own homes in the affordable housing projects. And that also connects with the road projects that are ongoing, which from this year, as the president promised, we are now embarking on a program to complete all the stalled road projects, zikiwemo barabara za hapa Bungoma zenye zilikuwa zimekwama. Tuendelee na hiyo mpango ama tusimame? Tuendelee. So wale ambao hawaoni vile ujenzi wa soko unashikana na ujenzi wa manyumba, unashikana na ujenzi wa barabara, unashikana na mambo ya chakula ya subsidized fertilizer ili kuboresha kilimo, hao ndio hawaelewi pia economic empowerment ya wachuuzi wadogo inaambatana na hayo mambo yote. Ndio unawaona leo wanatembea huko kwa mabarabara, kazi yao ni kutusi William Ruto, kazi yao ni kutusi Didmus, ati amekuja kupanga wamama wa Bungoma, wa Kimilili, awakusanyie pesa. Na sisi tumesema hatutasita. Nyinyi mko na mapesa zenyu zile mlipora kwa maofisi ya serikali. Yule Suti Kombo, yule mkabila, yule mtu alifurushwa kwa ofisi kwa kushindwa na kazi, kazi yake leo ni matusi, ni uchochezi, ni mambo ya kutabiri vifo na maafa ya Wakenya, akitabiri maovu sababu ako na hasira. Tunataka tuwaambie, wewe ukiwa kwa ofisi kubwa ulitumia pesa zenye ulikuwa unapata kutajirisha wewe mwenyewe, bibi yako na watoto wako wawili.
Wachana na sisi tukitumia pesa zetu kuboresha maisha ya mama wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, vile tuliwaahidi. Na isikuume sababu pesa sio yako na sio ya Dorcas. Hatukuja kuambia utoe ya Dorcas utupe, si ndio? Sisi tuendelee na hii kazi, wao waendelee na uchochezi. Umeona wamekosa plan, ati sasa mpaka wanaenda kupanga mbunge kama mimi ajiteke nyara, aende alale kwa lodging na mrembo, afanye ile mambo amefanya usiku mzima, sababu amechoka asubuhi, atoke aende alale kwa shamba ya kahawa, ati alafu aseme ameshikwa. Mambo tu ya uchochezi ya upuzi. Si wale ni watu wajinga jameni? Sisi tusonge na hii timu ya maendeleo. Bas, mimi nimekuja pia na sababu huyu Didmus ni rafiki yangu na ni mtu ya bidii, pia nimemletea shilingi 500,000 ya wamama wa hapa Kimilili na watu ya biashara. Tuendelee tusiendelee? Asante. Nikirudi huko Kikuyu niwaambie hapa Bungoma mko gangare. Muko na Didmus, muko na gavana wetu, muko na William Ruto. Hebu nione salamu ya William Ruto, ya William Ruto. Mimi nikisikiza Eugene huko, oh, huyo Eunice, nikisikiza Eunice nasikia anasema ati one term. Mnamsikia? Nyinyi muko term ngapi ya William Ruto? Ati Bungoma mnasema ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? 10. Bila breaks. Kazi bila breaks. Hii ya empowerment iendelee bila breaks. Ya ujenzi wa masoko iendelee. Ya ujenzi wa barabara iendelee. Two term. 10 break. Kazi break. So nikiongea na rais jioni nimwambie watu wa Kamukuywa wamesema ni tu. Ati mmesema ni? Hebu nione watu ya tutam, Kamukuywa, Kamukuywa, Kamukuywa. Asanteni.
Asante sana. Huyo Ichung'wah anatosha atoshi. Nataka tuweke vikelekele ya Ichung'wah hapa. Nataka nikiita mnaweka music kwa sababu sasa hapana, weka hiyo. Weka hapo hiyo music ya Kibukusu tusikie. Nataka kuita Mama Catherine kutoka Busia. Wacha ikuja Kimba.